Kwa jina naitwa Abdul Malik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Sisi ni mawakala wa wanafunzi wanaosoma nje ya nchi kutokea hapa Tanzania. Leo katika maonesho haya ya 17 ambayo yameandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu nchini, leo tumeona ni vyema kutangaza tukio muhimu katika utekelezaji wa kazi zetu za Global kwa kawaida, na hili ni tukio la mahafali ya wanafunzi wa Tanzania waliobahatika ama waliobahatika kumaliza elimu zao nje ya nchi. Mahafali haya tunategemea kuyafanya tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Mahafali haya yatafanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Tunategemea ndani ya mahafali haya tunategemea kuanza mahafali saa 4 kamili asubuhi. Baadhi ya watu watakaoshiriki katika mahafali haya tayari mgeni rasmi amekwisha confirm ambaye anategemea kushiriki katika mahafali haya, lakini mabalozi mbalimbali ambao Watanzania wanasoma katika nchi zao wameconfirm kuwepo katika mahafali haya. Vyuo vikuu vya nje ambavyo ndivyo vinachukua wanafunzi na kwenda kuwapa elimu na maarifa, maarifa ambayo ni kwa manufaa sasa ya nchi yetu. Vyuo vikuu hivyo vimeconfirm kuwepo katika mahafali haya. Lakini nje ya vyuo vikuu, mahafali haya ili yawe mahafali, stakeholder wawili wakubwa ambao ndio walengwa katika mahafali haya ni mzazi na mwanae, kwa sababu mwanafunzi aliyesoma nje anarudi nyumbani kuja kusherehekea na familia yake. Kwa hiyo wanafunzi mbalimbali wamekwisha confirm kushiriki katika mahafali haya, lakini wazazi pia watakuwepo katika mahafali haya. Lakini ndani ya mahafali haya tunategemea wale wanafunzi wa Kitanzania ambao wanategemea kuondoka kwenda nje ya nchi mwaka huu, by kufikia tarehe 21 mwezi wa 8, wale watakaokuwa hawajaondoka tutawaita, watakuwepo kwenye mahafali ili kushuhudia uzalendo wa wanafunzi ambao ni kaka zao na ni dada zao waliokwenda nje ya nchi na hawakuharibikiwa, na ikafika baada ya elimu yao wakaamua kurudi nyumbani kwa ajili ya kuleta ujuzi katika kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele kwa kupitia maarifa walionayo. Lakini katika platform ya event hiyo, wanafunzi watakaokwenda nje ya nchi tutawabebesha malengo. Kwanza, kitendo cha wao kuwa nje, nje tu ya kusoma, waitangaze Tanzania yetu. Tunamwona Mama Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyokwenda nje na kutangaza taifa letu katika rasilimali tulizonazo, lakini katika fursa mbalimbali tulizonazo na uzuri wa nchi yetu. Peke yake hatoweza, tumebeba wito wake. Watanzania watakaokwenda nje kuanzia sasa hivi, though na waliokuwa wana grad, ama na wale watakao graduate wamekwisha fanya, lakini rasmi itakuwa ni agenda, wanakwenda nje kutangaza Tanzania yetu, na siku wanarudi nchini tunategemea kuona kwa kupitia wao tourist wanakuja hapa, tuone kwa kupitia wao investors wanakuja hapa. Hatu graduate na certificate tu, tuna graduate na maarifa. Wakati huo tuna graduate na wawekezaji, tuna graduate na potential business people wanaotoka kule, tuna graduate na wawekezaji wa elimu ambao tunategemea katika vyuo vikuu walivyovisoma waweze kuchukua na kuwaconvince hao wenye mamlaka ya vyuo hivyo waje wawekeze huku kwenye sekta ya elimu ili tuweze kupiga hatua. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii na katika maonesho haya ya 17 kwa kusema niwakaribishe sana, niwakaribishe sana katika mahafali ya tarehe 21 mwezi wa 8 yatakayokuwa pale Mlimani City. Kwa hiyo wanafunzi ambao wanahusika sio wale tu waliopitia Global Link, ni Watanzania waliosoma nje ya nchi wakajinyima wazazi wao, njooni tukutane tufurahi. Kwa hiyo wanafunzi wote wa Tanzania waliosoma nje ya nchi wanaruhusiwa kuomba Kushiriki katika mahafali haya. Utaratibu wa kuomba: wanaingia katika website ya Global Education Link www.gel.co.tz. Ukifungua tu kwenye ile platform ya website, kuna sehemu inasema graduation. Click graduation, jaza taarifa zako hapo. Lakini kuhusiana na namba ya simu pamoja na information zingine, ili ukitaka kushiriki, basi tuna magrupu mbalimbali ambayo ni ya WhatsApp. Wanafunzi watatumiwa link ambayo nitawapatia hapa pia hii link, ili wanafunzi hawa waweze kujisajili katika link hii. Nani anaruhusiwa kushiriki mahafali haya? Ni yule aliye graduate na mwenye uthibitisho kuwa amegraduate. Mambo mawili yanatuthibitishia kuwa umegraduate. Cha kwanza ni certificate ya graduation kutoka chuo kikuu. Cha pili, kuna vyuo vikuu vinaweza vikawa vimechelewa kutoa certificate za mwisho, lakini una barua yenye uthibitisho kuwa umegraduate na sasa unasubiri cheti. Dokumenti hizi na nyaraka zingine katika link tutakaowatumia, hakikisha umepandisha taarifa hizo ili tuweze kuzichukua na kuzichakata mapema, tuweze kuzisubmit pia Tume ya Vyuo Vikuu, ili kwa njia moja ama nyingine waweza kutupa equivalence certificate kwa wale ambao wanafunzi wanakuwa wamekwisha kuwa na certificate za mwisho. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana.
Samahani, labda kwa kuongezea kidogo, umetoa wito kwa wanafunzi ambao wanatarajia kwenda kusoma nje ya nchi kuja kushuhudia pia wenzao ambao wameenda huko wamefanikiwa, lakini katika statement yako nimesikia kwamba kuna baadhi labda ambao wameenda huko lakini wakati mwingine hawafikii stage hiyo.
Karibu.
Labda mimi ningetaka kujua ni changamoto zipi ambazo zinapelekea baadhi ya wanafunzi wanaokuwa kule kushindwa kufikia level hiyo ya graduation, ni changamoto zipi?
Okay. La kwanza, mpaka uone mafanikio ya mahafali haya makubwa. Kwanza haya mahafali ni mahafali ya tatu. Yalianza mwaka 2019, tukafanya mwaka 2020, alafu tunafanya 2022. Kugraduate nje ya nchi kwa ukweli ni commitment kubwa sana. Kuna sababu nyingi hupelekea wanafunzi kuto kugraduate. Moja ni kutokuwa na usimamizi makini na mahiri kutokea huku Tanzania. Mzazi anakuwa haelewi unaingia darasani, haelewi unaingia darasani. Kitendo tu cha kutokuwa na hiyo monitoring, maana yake ni ngumu kugraduate. Hilo la kwanza. La pili, kuna wakati mwingine wanafunzi wanashindwa kwa sababu ya wrong information walizoondoka nazo kutoka hapa nyumbani. Wala hawana makosa kwamba wao hawakugraduate, lakini wale wanaowapeleka nje waliwa mislead juu ya taarifa mbalimbali vinavyohusiana na vyuo hivyo. Hili ni jambo la pili, wanashindwa. La tatu, kuna wanafunzi wanakwenda nje wakasoma kwenye vyuo ambavyo haviko recognized, lakini kwa sababu wameamua kuchagua kwenye mitandao. Akigundua mwanafunzi huyo chuo chake hakiko recognized akiwa mwaka wa pili ama watatu, anaamua ku withdraw, anaacha. Kwa mwanafunzi huyu ukimwangalia unaweza ukafikiri kaharibikiwa. Hapana, kuna sababu sahihi iliyomsababisha. Lakini sababu nyingine ni basi swala la ada na vitu vingine. Kuna mwanafunzi anaweza kusoma nje, policy ya chuo chake ni kulazimisha lazima awe amelipa ada yote kwa wakati mmoja. Kuna wazazi wanakwama katikati na mwanafunzi anatakiwa kugraduate na amekwisha fika mpaka semester ya mwisho, lakini mzazi wake amekwama kuilipa hiyo ada. Mwanafunzi huyo wanamzuia kufanya mitihani, lakini kwa kupitia Global Education Link lazima mwanafunzi huyo kwanza agraduate, kwa sababu ni lazima umsimamie na umwambie chuo kikuu huyu mwanafunzi agraduate kwanza. Kama una haki zake zingine za kutaka kuzuia, zuia cheti chake mbele ya safari, lakini usizuie muda wake wa kugraduate. Lakini jambo jingine ni biashara. Mwanafunzi anakwenda nje ya nchi, anakuwa hayuko informed juu ya changamoto ambazo zinaweza zikamsababisha ashindwe. Anaji-engage katika malengo ambayo hayakumpeleka, na ni kwa sababu hakupata proper career and guidance na counseling kabla ya kuondoka. Wito wangu, kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha watoto wasigraduate nje ya nchi, na wakati mwingine sio sababu watoto wenyewe, ni mazingira ya nani kampokea, ni mazingira ya utaratibu wa jinsi chuo kinavyomfundisha, ni mazingira ya anapokutana na kukwama, nani anamsaidia kukwamua changamoto zake. Ikiwa ameshindwa kupata watu wa kumsaidia, mwanafunzi huyu hawezi kugraduate kirahisi, na sio kwa sababu ile sababu ambayo kwa kawaida inayojulikana.
Kushindwa kugraduate nje ya nchi ni kwa sababu mwanafunzi kaharibikiwa. Wakati mwingine hawajaharibikiwa, ila wanasababishiwa kuto kugraduate kwa sababu ya lack of information. Sasa unapoona mahafali haya yanafanyika, maana yake wanafunzi hawa walikuwa informed well, wanafunzi hawa wamekwenda kwenye vyuo sahihi vinavyotambulika. Wanafunzi hawa walipokwama, maana yake kwa njia moja ama nyingine, kama sio mimi Global Education Link ambaye nina majority ya wanafunzi wengi wanasoma nje ya nchi, inawezekana kuna wakala mwenzangu alikuwa na proper guidance, na mwisho wa siku ndiyo sababu ya vijana hawa kuweza kugraduate.